Tunasema ni mhangaikaji, wana hatari sana. Miguu imekula vumbi. Wanasema kipo hoi.
Mwijaku na Ally Mapichapicha, Mungu anawaona.
Mungu anawaona.
Mungu anawaona. Yaani hawa nachokiona walikuwa wamenitega muda mrefu wananisubiria ninase.
Vita ni kubwa.
Na nimegundua sasa hivi napigana na vita kubwa. Alafu vita sasa hivi, unajua mwanzo ilikuwa vita ya Ally Mapichapicha. Lakini nimeona mpaka Mwijaku ameingilia vita.
Ameingilia vita.
Alafu hawajui mimi ni balozi, sawa? Na pale ilikuwa ni Sabasaba. Na muda ule mimi nimeshazunguka kwenye mizunguko ile, kama unajua kazi zetu za kupiga kelele za promotion.
Promotion nini?
Kwa ushazunguka umejichokea huko hoi. Sasa aliyenirekodi kanirekodi akasubiria ule muda hapa Pimbi kachoka yuko hoi.
Yuko hoi.
Nahisi yule mtu aliyenirekodi ni mtu ambaye alinifuatilia pale Sabasaba. Kwa sababu mbona hajanirekodi wakati sijachoka?
Wakati upo kwenye mabanda labda nini,
Wakati nipo kwenye mabanda nazunguka nafanya kampeni na nini, nafanya matangazo, hawajanirekodi. Wamesubiria kiatu kimeshika vumbi. Sendo imeshika vumbi, alafu mwili umechoka, sura imechoka, nishazunguka, nimepiga kelele, nimetembea Sabasaba nzima ile, ndo anajua kunirekodi.
ukachoka.
Nikachoka, lakini mimi najua uhalisia kwamba muda ule nilikuwa nimechoka, nimeshazunguka kwenye promotion na nini, na wenyewe walinitegea huo muda. Na nataka niwaambie nitalipiza kisasi.
Utalipiza kisasi.
Mwijaku pamoja na mwenzio Ally Mapichapicha, mkae mkawa kula. Nyinyi si mmenirekodi mimi, mmenisubiria, nimechoka, niko hoi, nimeshakula vumbi la Sabasaba, mkanirekodi, basi mjue zamu yenu inafika.
Unafuata. Unaingia mawindoni rasmi.
Naingia mawindoni. Mimi unajua mimi vita nilikuwa nachukulia ni ndogo, lakini nimegundua hii vita ni kubwa. Wameshirikiana mpaka watu wawili, wametumiana mpaka video, bana umempata, nimempata, wametumiana. Sababu mimi za ndani nimezipata. Kwamba bana Mwijaku sasa hivi na Ally Mapichapicha wameungana kwenye kukumaliza Mr. Pimbi. Lengo lao wakuumbue.
Kukumbua.
Na wanasema haijaishia hapo, vita ndo kwanza imeanza. Sasa niwaambie, kama mmeanzisha vita basi muwe tayari kweli kweli. Yani muwe tena Ally Mapichapicha, bora hata Mwijaku unaweza ukapata kazi sana kumnasa. Ila Ally Mapichapicha, we.
Na kasifuri.
Dakika sifuri akae mkao kula. Mapicha picha. Haya baba. Wewe unafanya kazi Clouds? Si kila siku lazima uende Clouds? Sawa. Tutaonana.
Atapatikana.
Vizuri, hata nasa. Hata nasa tu vizuri.
Sawa bwana Mr. Pimbi, weekend ilikuwa na mambo mengi sana, mambo ni moto. Lakini pia Tarime kule kulikuwa na Retro Tour ya Diamond imeendelea na ilikuwa ni Tarime. Wakati imeenda Arusha, wapi tulipata muda tukadadavua, ukazungumza kile ambacho kimetokea kwenye hizo show. Tuje kwenye show ya Tarime, kile ambacho amekifanya Diamond kwa namna ambavyo umeitazama, ameendelea, kuna kitu kipya amefanya au ameendelea pale alipoishia wakati ametoka Arusha na sehemu nyingine?
Kuna kitu kipya amekifanya, especially ukija kwenye upande wa jukwaa. Nimeona pia jukwaa limekuwa na tofauti. Nimeona ile decoration, sijui wanahitaji wataalamu, ile nyuma ya stage ile screen ile, jukwaa, kila kitu. Umeona jukwaa lilikuwa ni kubwa zaidi ya majukwaa yote ambayo nimeona Dodoma, nimeona jukwaa la Arusha, nimeona yani ile stage ile jukwaa zima lote lile, setup ile nzima ya Tarime ilikuwa ni kubwa kuliko huku kwingine kote. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tofauti ambayo naiona. Performance, of course Diamond Platnumz hajawahi kuangusha kwenye upande wa performance, amefanya vizuri sana, ingawa sijaiangalia in deep, kwa vipande vichache nilivyopata nafasi ya kufuatilia ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa na performance nzuri. Kwa hiyo mimi nampongeza, na habari nilosikia ni kwamba ni kitu kingine ambacho nilosikia, nimeambiwa na watu wa ndani kabisa. Kitu kingine nilichoambiwa ni kwamba pale amepata posho kubwa kuliko show zote.
Diamond amepata posho kubwa kuliko show.
Show ya Tarime imempa hela kuliko show ya Arusha, kuliko show ya Dodoma, imempa kuliko show ya Mbeya. Zile retro zote Litro ya Tarime ile ndio imekuwa babu kubwa, imemlipa na imempa fedha kweli kweli.
Fedha kweli.
Na
Ambazo kwa katika hizo dondoo umezipata ni kama shilingi ngapi?
nimepewa habari ni kama bilioni 3 hivi kasoro. Bilioni 3 kasoro, kwa maana ni bilioni 2 point something. Unajua pale kama umechunguza ile ni show, lakini kulikuwa kuna promotion pia ya ile hoteli. Kwa hiyo ndio maana unaona hata price, yani bei imekuwa ni kubwa zaidi tofauti na sehemu zingine. Sehemu zingine ilikuwa ni performance tu, lakini pale ameenda kwa ajili ya performance na ameenda kwa ajili pia ya kutangaza ile hoteli, kwa sababu kitendo cha yeye kufika kwenye ile hoteli na nini ni promotion tosha. Kwa hiyo bei ilikuwa ni kubwa kuliko sehemu zingine zote. Kwa hiyo mimi bilioni 3 kasoro, bilioni 3.
Bilioni 3. Hatari.
Mtu ameniambia kabisa wa ndani. Kaniambia bana Pimbi, hii bilioni 3 kasoro hii hapa, hii unaiona. Kwa yule mzee ametoboka CMG.
Ametoboka kweli.
Ametoboka kweli kweli. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana kiukweli, anazidi kuendelea kupiga hatua, kwa sababu sisi tunatamani kuona wasanii wetu wakipiga hatua. Yani kama Arusha ulifanya show ya aina fulani na thamani fulani, Mbeya show ya aina fulani na thamani fulani, pamoja na Dodoma, tuna wish kuona show nyingine ukiwa unapiga hatua mbele zaidi.
Yeah.
Yes.
Sawa, umeniambia bilioni 3 kasoro bwana, nikakumbuka siku kadhaa hizi baada pia ya Alikiba kualikwa kwenye sherehe moja harusi ya tajiri, stories zikawa ni nyingi bwana, kwamba inawezekana huu mwezi Alikiba akawa msanii aliyelipwa hela nyingi kwenda ku perform tu kwenye sherehe zaidi ya milioni 600 na ngapi. Kumbe Diamond imekuja ni bilioni 2 na pia Alikiba unakubaliana na wanaosema amelipwa zaidi ya milioni 600 na kwenye ile harusi
Nakubaliana kwa sababu ukiwa muwazi, yani moyo wako ukiwa msema kweli, ni kwamba sasa hivi wasanii wanaofanya vizuri huwezi kumwacha Alikiba. Yes. Finally ni wimbo ambao umemrudisha Alikiba kwenye piki. Kwa hiyo ukisikia Alikiba anafanya show ya milioni 500, 600, 700, huwezi kushangaa kwa sababu piki ya Finally ni kubwa. Buju imekuja imefanya vizuri. Ukiachana na Buju, kuna ule wimbo pia alifanya na Harmonize, ingawa haukufanya vizuri zaidi, lakini kwangu mimi Finally pamoja na Buju ni ngoma ambazo kiukweli zimemrudisha Alikiba kwenye piki yake kwenye soko, na unaona kabisa Alikiba kweli.
kwenye soko?
Kwanza sasa hivi to be honest, wasanii wakubwa sasa hivi Harmonize ameshatoka kwenye ile nafasi,
Ameshatoka kwenye
kwenye ile top 2, top 2, top 2 Harmonize hayupo, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni Diamond afu Harmonize, sasa hivi ni Diamond Alikiba.
top 2. Alikiba.
Yes, kwa hiyo
Kwa ule ufalme wa Alikiba na Diamond umerudi kwenye
umerudi kwenye nafasi yake, na umerudi kwa sababu vijana wamekubali kutumika. Yaani Alikiba ametumia ubongo wa akili, ametumia akili kubwa sana kugundua kwamba ili mimi nirudi kwenye piki. Of course si tu kuwatumia hawa kina Harmonize labda wakina Mbosso, ngoma yake ya Final ilimrudisha, lakini lazima tukubali hata Buju imesaidia sana kumrudisha Alikiba.
Mbosso.
Ndio maana umeona Buju ni ngoma ambayo ilikuwa na gumzo, watu wanaifananisha na Gere, wanaifananisha sijui na nyimbo gani, sijui na nyimbo gani. Hiyo yote ni kutokana na wimbo kufanya vizuri. Kama wimbo usingekuwa haujafanya vizuri, manake wasingeanza kutafuta comparison ya kufananisha hiyo Buju pamoja na ngoma zingine. Kwa hiyo ukiangalia ni kama Alikiba amewini. Kwanza amewini Finally ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri, lakini amewini Buju nayo imekuja nayo ikafanya vizuri zaidi na ikawa ni gumzo mjini. Kwa hiyo ukisikia amefanya show ya milioni 600, 700, hata bilioni 1, mimi nikisikia Alikiba amefanya siwezi kushangaa.
Huwezi kushangaa.
Ukinitajia hit za mwaka huu top 2 ama top 3, huwezi ukaacha Finally ya Alikiba, huwezi ukaacha Buju.
Alikiba. Yeah.
Sasa unashangaa nini kusikia mtu amefanya show ya milioni 600, 700?
Ukisikia Alikiba amelipwa milioni 600 au bilioni 1 kwenye show, huwezi kushangaa. Utashangaa ukisikia Harmonize amelipwa milioni 600 kwenye show.
Hiyo sishangai. Aliyesema anamchapa mawe. Yaani hiyo nikisikia sio milioni 600, 700. Yaani mimi nikisikia Konde Saibogi, nikisikia Saibogi amefanya show ya milioni hata 200, namchapa mawe huyo mtu aliyosema.
Huyo mtu atakayesema hivyo namchapa.
Nampiga mawe mpaka anakufa, simwachi salama. Kwa sababu ndugu yangu, tukiwa wawazi, Ili msanii bei yake iwe juu ni lazima awe ana hiti. Huwezi kuwa huna hiti afu ukasema mimi nalipwa kiasi hiki hapa. Hapana. Sasa tukiwa wawazi, tukitafuta hiti ya Saibogi, hana hiti. Sio, umeelewa? Kasongo hana hiti ambayo inaweza ikamsababisha akafanya show ya milioni 200. Hakuna. Sasa hivi kama umemfuatilia Kasongo, Mr. Saibogi amebaki anafanya show stendi ya daladala, amebaki anafanya show. Jana show yake aliyoipiga pale sijui nini village sijui nini, ile ni sehemu ya parking ya magari.
Nini, kwa ajili ya watu wanaotazama kombe la dunia.
Ile ni parking ya magari, sehemu ya watu kukaa kustarehe, yani kama bar tu hivi, si umeelewa? Parking and bar. Msanii unaenda kufanya show parking and bar, yule analipa milioni 200, yule anakulipa milioni 200 yule.
Kwa jicho lako unahisi atakuwa amelipwa hela nyingi kaliko shilingi ngapi?
Sio kwa jicho langu, yani yule hawezi kulipa zaidi ya milioni 100. Yule aliandaa ile show hawezi kumlipa milioni 200, milioni 100 hawezi.
Kwa hiyo inawezekana milioni 50 60 kachukua.
30 Konde anachezea humo. Yaani sasa hivi tuwe wawazi, Konde anachezea kwenye milioni 30, 20, 40 amejitahidi. Siku hizi mpaka milioni 10, 15 wanapitia wote. Hai, hadi Rayvanny sasa hivi naye anapitia pitia huko.
Mpaka Rayvanny.
Wanapitia.
Mr. Pimbi, nilitaka nije hapo nikuulize kwamba unasema kwamba Konde hana hit sokoni, lakini watu wanaweza wakasema kwamba mbona Rayvanny hana hit muda mrefu na price yake ya show tunasikia kila siku ameenda wapi Ufaransa akafanya show, ameenda India amefanya show ambazo pia tunatajiwa hela nyingi. Mbona Rayvanny yeye anapata hizo hela?
Rayvanny naye hatuna uhakika hizo hela anazotutajia ni za kweli.
Hapo sasa.
Hatuna uhakika hela anazotutajia ni za kweli. Hizo show ni za kwake kweli au wanaomba? Unajua hawa wasanii watu, kuna vitu watu bado hawajastadi vizuri sana. Hawa wasanii ni wajanja sana kwenye kutengeneza mazingira. Ni wajanja mno. Wanatengeneza mazingira ya thamani yao kupanda, ambayo mimi siwalaumu. Ni sawa, lakini unapotengeneza lazima uwaweke wazi watu wajue kwamba this time Rayvanny unatengeneza mazingira, kwa sababu mfano ile show ya kombe la dunia, sawa, ile ni mazingira mazuri kwa Rayvanny, umeelewa, thamani yake inapanda sokoni. Lakini mimi nilikuwa na doubt, kwa nini FIFA wasanii wote walio perform kombe la dunia waliwa mention na kuwa post kwamba hawa watakao perform, why Rayvanny hakuwa mentioned na FIFA? Kuna kitu hapo lazima ujiulize. Kwa hawa wasanii wetu wana kanjanja kanjanja sana. Fix nyingi sana, yani kupitia huku kutokea huku fix ni nyingi. Sasa unakuja kujiuliza, msanii anafanya show kombe la dunia, alafu muda huo huo anakuja kufanya show, anatoka kufanya kombe la dunia, muda huo huo unajua Rayvanny anatupa maswali mengi sana.
Muda huo huo anarudi anaenda festival.
Muda huo huo anarudi, lazima ujiulize maswali. Na bora muda huo anarudi, tumesikia hata pale village sio nini alitajwa na yeye kwamba ataperform. Sasa unajiuliza, msanii unatoka kombe la dunia, kama kweli wewe umeitwa na FIFA, unatokaje kombe la dunia unakuja kuimba garage? Unakuwa mentioned kwamba na wewe utakuwepo pale utaperform. Hivi vitu haviingia akili.
Hapa ni maswali.
Wanatuuliza, wanatuacha na maswali mengi sana. Kwa hivi ni vitu ambavyo kiukweli vinatupa wasiwasi na mashaka makubwa sana. Lakini mimi sipingi movement za Rayvanny. Hizi zote anazozifanya, anazoenda nje, awe amealikwa awe hajaalikwa, ni hatua katika muziki. Na siku zote ili ufanikiwe ufike, ni lazima ujitoe kwa wakubwa ambao wamekuzidi. Kwa hiyo Rayvanny anachokifanya kitakuja kumlipa miaka miwili mitatu minne mbeleni, kwa sababu pale unatengeneza thamani yako. Kombe la dunia ni dunia nzima inatazama, dunia nzima inatazama. Kwa hiyo ile ni platform ambayo msanii anaitumia kujitangaza. Kwa hiyo wakati mwingine namuelewa Rayvanny, lakini yeye anapaswa kuwa muwazi kwa mashabiki zake.